Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam tunkahu almar'atu li arba'a, mwanamke huolewa kwa sababu hizi nne: limaliha walihasabiha wajamaliha walidiniha. Kuna wengine wafuata mali, kwa akaoa mke kwa ajili ya mali. Haya ndio yale utasikia ninapata mke atanisimamia kila kitu, atanipa kila kitu. Kwa nini mimi nitachelewa bwana, taoa. Sasa wewe unaoa kwa ajili ya nini? Ya mali. Asimamiwa kila kitu. Nitaoa kwa sababu ya mali. Wengine wakaoa kwa sababu ya cheo cha yule mwanamke, labda familia yake ni familia inayoheshimiwa, na yeye labda pengine atoka katika familia ambayo haina cheo kikubwa hivyo katika mujtama. Kwa hivyo katika kujienua yeye akaenda akaoa katika familia iliyo na heshima kwa watu, watu waheshimu. Kwa hiyo ameoa yeye ili apandishe daraja yake ya kuheshimiwa na watu, ni hasabiha wa jamaliha. Na wengine wakafuata uzuri, mke fulani yule ni mzuri, binti fulani ni mzuri, amesifiwa, akaenda akaoa kwa sababu yule uzuri. Walidiniha, na wengine huenda wakaoa kwa sababu ya dini ya yule mtoto wa kike. Ingawa yakikusanyika haya yote, kwa mfano kwa mwanamke au zaidi ya moja, lakini liwepo ili la dini, basi pia ni kheri. Kwa mfano yule mtoto wa kike awe ni mzuri, ana dini, ukaoa kwa sababu ya dini mwanzo, kisha na uzuri wake, la basi. Au ana mali na ana dini, la basi. Lakini hili la nini? La dini hapa lina uzito mkubwa sana, na ndio maana Mtume salama akasema nini? Fadhfar bidhati dini taribat yadaka, akakuelekeza wewe uwe utafuata yule mwenye dini, jishindie yule mwenye dini. والمقصود من قوله صلى الله عليه وسلم أن الناس في مسألة الزواج يقصدون المرأة لهذه الأمور الأربعة. Malengo ya Mtume sallam hapa hakukwambia nenda kaoe kwa ajili ya mali, nenda kaoe kwa ajili ya uzuri. Hapa aelezea makusudio ya watu min babil ikhbar. Atupa habari Mtume sallam kuwa watu huoa kwa mambo haya manne, kila mmoja ana yake, imma lilmal wa imma lilhasab wa imma liljamal au lidin. Kuna wengine waoa kwa ajili ya mali au kwa ajili ya cheo cha yule mwanamke au kwa ajili ya uzuri wake au dini yake. وقد جعل صلى الله عليه وسلم أمر الدين مقدم على غيره لاختيار الزوجة. Na Mtume sallama akajalia jambo la dini hili ndio lenye kutangulizwa kuliko yale mengine katika kuchagua mke. Faqala sallallahu alaihi wasallam taribat yadaka ay ij'al yadaka fi turab, jalia mikono yako katika mchanga. Wengine wasema utapata tabu wewe mpaka utagusa mtanga. Hey, mwanamke azungumza peke yake, kunani? Wewe wafikiria wafanya adhkara, kumbe ni tabu alizotoka nazo nyumbani. Sasa itakuwaje? Sijui nitafanya nini bwana, ashachukua nguo ya harusi 30,000, mshahara wenyewe wangu haufiki, mara nini amekopa bwana, sasa nitafanyaje? Huku yatembea peke yake azungumza. Wewe waona mashaallah yule bwana siku hizi anashika dini, anakuwa na adhkari nyingi, mara shakoswa na gari, kunani tena? Kumbe jamaa na nini, ana fikra za huko nyumbani huko, asumbuliwa kweli kweli. Ndio hiyo taribati ya daka, shauri yako. Ndio maana Mtume sallallahu hapa akasema ni yule mwenye dini, kwa dalilun ala at-tumanina liikhtiyar dhati ad-din, bimaana ukitafuta yule mwenye dini, hapa ni dalili ya kuwa kuna utulivu katika wewe kutafuta yule mwenye nini, mwenye dini.